Juma Mkumbi, mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa Kanda ya Pwani, akizungumza na wanahabari jijini Dodoma leo, amemtaka Profesa Lipumba kuondoa orodha yenye utata bungeni na kupeleka majina sahihi, huku katibu mkuu wa CUF Taifa aliyesimamishwa Harubu Shamsi anasema.
Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa Baraza Kuu, kwa taarifa hii tunaomba vyombo vyote vinavyohusika, ambao wiki iliyopita kulikuwa tuna siku ya demokrasia. Sasa kama demokrasia inapokwa na vyama vya upinzani, hiyo CCM nailaumu vipi kwamba haiendeshi nchi kidemokrasia? CCM imeendesha mchakato wake wa uchaguzi kwa uwazi. Walikuwa wagombea karibu 170 waliojitokeza, wamechujwa mpaka dakika ya mwisho, wako wazi. Lakini sisi tulifichwa, dakika za mwisho ndo tunaambiwa tumepanga makundi haya.
Kwa hiyo huo ni uvunjaji mkubwa wa katiba ambao unasimamiwa na mwenyekiti baada ya kusimamia katiba kama alivyosema Mheshimiwa Mkumbi, na katiba yetu sisi inasema haki sawa kwa wote. Kwa hiyo tunaona hapa haki zinazovunjwa za viongozi wa vyama hivi. Kiongozi huyu anafanya chama hichi kama sakosi yake.
Kwa upande wao, Abdalla Sefu Omari, mwenyekiti wa CUF wilaya Chake Chake Pemba, amemtaka Profesa Lipumba kutokiharibu chama kwa kuvunja katiba, huku mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wilaya ya Sengerema Matias Mchele anazungumzia ukiukaji wa katiba ya chama.
Uchaguzi unafanywa, maamuzi ya baraza kuu ya wanachama watatu wanaongoza kura ndiyo yanayowasilishwa.
Tunataka kusimamia hoja yetu ya kimsingi kwamba tunahitaji haki ya wajumbe wa baraza kuu waliofanya maamuzi ndani ya ofisi ya Shabani Mloo yasimamiwe.
Katika hatua nyingine, wadau wenye ulemavu wamewaangukia wabunge wa Chama cha Mapinduzi kumpigia kura za ndio kwenye uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki unaofanyika Alhamisi, mgombea wa CUF mwenye ulemavu wa ngozi albino Adui Kondo.
Tunataka tuwaombe sana waheshimiwa wapiga kura ambao ni waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaomba sana sana, kama mtu mwenye ulemavu tunaomba wampe kura zake zote za ndio, kwa sababu huyu atatusaidia sana katika kusukuma masuala ya watu wenye ulemavu Afrika Mashariki.
Daniel Mkate, EATV Dodoma.